Wakurugenzi Kigoma, hebu simameni bwana. Nataka nione kama mmetoroka. Mnatakiwa kuwa 8. Mko watatu tu. Wengine wako wapi? Wewe ni mkurugenzi wapi? Wewe mkurugenzi wapi? Ametoka kwenda wapi? Huwezi kumwakilisha kama ametoka. Kaa chini bwana. Vipi bwana? Wakurugenzi wako wapi? Mko watatu tu, madisi. Uvinza? Mheshimiwa mkuu wa wilaya ya Uvinza alikuwepo, manake nini? Sasa ana chuki na mimi kwamba nikianza kuongea yeye anaondoka. Mimi na gundu naye. Mimi naomba kwa kweli viongozi wa ngazi yangu ya juu kama wananisikia, swala la ugani ni hovyo. Mimi sina nguvu hizo, lakini ningetamani mimi ningevunja hao watu wanaoitwa wagani, ningefutilia mbali, kwa sababu haiwezekani kwenye kijiji kuna bwana shamba, si wanaita ofisa ugani wa kilimo, lakini kilimo kiko ovyo ovyo tu. Hadi sasa kuna maeneo watu wanazunguka zunguka tu, wanabadilishana wadhifa. Oh, mimi umwagiliaji, oh, si mimi injinia mitambo, si wa nini. Naagiza tena, na Mheshimiwa Mwanri nafikiri unakubaliana na mimi kwamba maafisa kilimo kwa wilaya na mkoa wabakie watatu tu, wengine wote waende vijijini, huko ndio kwenye uzalishaji. Mimi natamani ukiona wiki nzima huyo afisa ugani hajafika kutembelea mashamba, mkamateni. Wananchi mkamateni, msimpige. Nyie mkamateni, tumwambia mkuu wa mkoa tumemkamata afisa ugani hapa analewa tu, alafu atapata habari yake. Tulipoteuliwa sisi mwaka 2016, mimi na ndugu yangu tumebakia wachache. Tuliteuliwa wakuu wa mikoa 26. Sasa hivi wale tulioanza mwaka 2016 hatuzidi 8. Wenzetu wameamua wengine kustaafu, wengine kwenda kufanya shughuli nyingine. Nianzie kwanza kwa Kigoma. Tulipoteuliwa 2016 mkoa wetu ulikuwa unahesabiwa ni mkoa wa mwisho kiuchumi. Sasa hivi ukiangalia takwimu zilizotolewa na mtakwimu mkuu wa serikali, sisi tumeshaipita mikoa mitano. Piteni kwenye ile banda mtakuta kina mama sura zao zinang'aa. Wakitoa maelezo utasikia karibu sana hapa. Tuna hivi. Yaani Kiswahili kimebadilika, kimekuwa laini laini. Msihesabu Kigoma kama ni nyuma, hapana. Kigoma ndio lango lenu. Kuna malango mawili tu hapa Tanzania, Dar es Salaam na Kigoma. Zamani lango lilikuwa moja Dar es Salaam, sasa hivi Dar es Salaam na mikoani, si ndio? Makao makuu siko Dodoma, Dar es Salaam nako mikoani. Kwa hiyo kuna lango la Kigoma na Dar es Salaam. Kwa hiyo TANROADS Tabora, usihesabu ile Kazilambwa ukasema ni nyuma, hapana. Kule bado ni mbele, ndio kwa kuingilia kutokea Kongo na Burundi. Lakini tunalo soko kubwa la magharibi. Wewe zalisha vitunguu, matikiti, si vitu gani, yakishafika bandari za Kigoma, yakiingia Kongo, wala dakika 20 hazipiti. Kwa hiyo swala la kulialia kwamba hatuna masoko sina magani, hapana. Wewe weka viungo vyako kwenye treni, vishikilie tu visivunjike. Vikishaingia bandarini pale, peleka Kongo, una dola. Mikoa yetu hii ndiyo chimbuko ya wafanyabiashara wengi Tanzania. Pengine wengine hamjui. Waliojenga Kariakoo ni wananchi wa Kigoma na Tabora kwa sababu ya biashara.